Wapenzi wa Bwana, hamjambo. Kuna jambo ambalo sitaki kusahau. Tulisema kwamba mama ni Virginia na grupu yake, si wakuja msifu Mungu na wimbo. Mama Virginia na grupu yake, si tulisema jana? Sitaki nikuwe muongo. Haya, Virginia ama hakuwepo, hayuko hapa leo. Oh, haya basi.
Ni wamama, sio ati nini peke yake.
Tulisema ni Dorcas.
Oh,
Hiyo huku haita. Tulisema ni Dorcas, tafadhali Dorcas. Sasa inaenda. Dorcas, naona mnaangalia chini. Sio Women Ministry, nasema Dorcas.
Wamama kwa wimbo.
Panda hapo juu. Hapo juu.
Lakini Mama Virginia huko unatengeneza kwa tangu jana ulikuwa picha ni kama basi toa wimbo fulani.
Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri, wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya
Okay. Sawa sawa. Sasa sitakuwa nikidaiwa kitu, labda kile ambacho sasa tutakuwa tukisema siku ya leo. Otherwise, watoto halo.
Halo.
Watoto halo. Watoto halo. Leo niko na hadithi ya watoto, hebu tusikilize hadithi. Hapo zamani, zamani hizo kulikuwa na mzee na kulikuwa na mama. Hatujaambiwa kama walikuwa na watoto wao, lakini tunaambiwa walikuwa mama na nini? Na baba. Haya, sasa walikuwa wanapendana sana. Ati walikuwa wanafanya nini?
Anapenda.
Walikuwa wanapendana sana. Na kwa hivyo wakikula walikuwa wakikula pamoja, wakifanya mambo yote walikuwa wanafanya pamoja. Lakini mzee aliangalia akaona ni kama mama anajifanya anampenda. Kwa hivyo akasema namna gani? Akaangalia, akaangalia, akaona na nitataka kuona kama mke wangu ananipenda. Kwa hivyo mzee alikuwa ana ugonjwa. Wakati mwingine alikuwa ako na afya nzuri, wakati mwingine ako na afya njema, lakini siku moja wagonjwa ulipo mzidi, sasa alijifanya kama amekufa. Ati alijifanya kama amefanya nini? Na ako kwa kitanda. Akiwa kwa kitanda kuna mbao. Sinaona hii truss. Si kwa sababu ni kanisa ndio iko mrefu. Kuna truss zingine zinatoshana kama hapa penye nimefanya nini? Naguza. Ama juu zaidi kidogo truss. Sasa tukaona ya kwamba mzee alikuwa na kibuyu cha asali. Ati alikuwa na kibuyu cha nini? Asali. Na sasa mama alikuwa anapenda hiyo asali. Kwa hivyo baba alikuwa anaweka hiyo kibuyu yake hapo kwa hiyo truss hapo. Anaiwekea hapo. Lakini sasa kwa maana amekufa na mama hawezi kufika kwa hiyo kibuyu kwa maana mzee ndiye alikuwa mrefu, alipanda kwa kitanda, na alipopanda kwa kitanda akaona angali mfupi kidogo, akakanyaga juu ya nini?
Mzee.
Akakanyaga juu ya mzee, akachukua ile asali, akakula asali, alafu akaanza kupiga nduru. Mume wangu amefanya nini? Amekufa. Wacha nikwambie mzee, alafu aliamuka. Akajua kumbe mke wangu hakuangi ananipenda kwa upendo ulio wa kweli. Yeye ananipenda kwa sababu tunakula kitu kizuri. Kumbe nikiwa hapo hata hanijali. Mimi nimekufa hapa, ananikanyaga, anatoa asali, anakula, anafanya nini? Alafu ndio anaenda kuambia wengine mama amefanya nini? Nasi Yesu mwenyewe alijitoa akafa kwa ajili yetu. Nasi tusifanye kama yule mama. Inastahili tuwe na upendo wa ukweli kwa Yesu wetu. Kwa maana Yesu amesema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, amini Mungu na mniamini mimi. Katika Yohana 14, ninaenda kuandalia pahali, na nikisha waandalia nitafanya nini? Nitarudi. Nimeparaphrase. Kwa maana anasema kwamba isingekuwa hivyo ningefanya nini? Ningewaambia. Akasema nimeenda kuandalia pahali ili mambo itakamilika, nyinyi ni nyinyi mtakuwa pahali Yesu wako, ama ni Yesu atakuwa, ni nyinyi mtakuwa pahali Yesu wako? Ni sisi, ni Yesu atakuwa pahali tupo, ama ni Yesu atakuwa, ni sisi tutakuwa pahali Yesu wako?
Tutakuwa mahali Yesu.
Haya, sasa inastahili tuwe waaminifu. Ikiwa Yesu amesema kwamba usindanganye, kama yule mwingine tuliambiwa kwamba alikula nini? Sukari, na alafu anaulizwa, wewe unakula sukari? Mimi sijakula sukari. Eh? Alichapwa kwa nini? Si mlikuwa hapa? Kwa sababu ya kudanganya, si ndio? Na sababu ya kukula sukari, si ndio? Kwa hivyo Yesu atakapokuja, ikiwa wewe hutakuwa mwaminifu kwa Mungu, unajua kwamba utaachwa hapa duniani. Hata sio kuachwa hapa duniani, ujue ya kwamba wewe utachomwa pamoja na shetani. Utakuwa mtu ambaye hana tumaini. Kwa hivyo hebu tuwe waaminifu kwa Mungu.
Tusikuwe watu ambao wakati ambapo mambo yako mazuri ndiye tunafurahia, tunafurahi, tunafurahi, lakini tujue ya kwamba hata wakati mambo yakuwa mabaya sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Mngesemaje? Haya, mahubiri yetu siku ya leo tutaipata katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 14 fungu la 6 na la 7. Inasema, kichwa chake inasema ya kwamba fear God and give him glory and worship him. Fear God and give him glory and worship him. Hebu tusomee katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 7. Na kabla hatujasomewa, hebu tupate ombi. Tunaomba. When I want to pray, Baba yetu aishia juu mbinguni, asante kwa maana umetupatia nafasi nyingine ya kuongea na wewe, kuongea na sisi. Tunakuomba utushikilie, utupiganie kutokana na yule muovu, ili tuweze kuelewa kile ambacho unataka kutuambia siku ya leo. Tukitoka hapa tuwe watu ambao tumekubalika, watu ambao wako na amani, watu ambao wako na tumaini, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Haya, Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Mshujudieni aliyeziumba mbingu na chemichemi za maji. Ndugu zangu, siku ya leo tunaona ya kwamba yule malaika yule ambaye tulimwambia tukasema ya kwamba ni mtume messenger ambaye amekuja akiruka hewani kuonyesha nini uharaka wa kupeleka injili, anakuja na siku ya leo ako na injili ambayo ametuletea siku ya leo ya kumcha Mungu aliyemuumba, aliyeumba mbingu na nini na nchi na nini ingine
Na nchi na chemchemi.
na bahari na chemichemi za nini na chemichemi za maji. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawaomba tujue ya kwamba uhusiano wetu na Mungu, ili tuwe na uhusiano wetu na Mungu, ni lazima tuwe tunaamini yeye ndiye aliyetuumba. Maisha yetu iwe ni maisha ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Kwa jambo lolote lile, tuweze kuwa tunajua ya kwamba tunaongozwa na kumheshimu Mungu na kumuogopa Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yake. Wakati wowote ule, ikiwa tunataka tubadilike, inastahili tuwe wasomaji wa neno la Mungu, ili mawazo yetu, ili kuongea kwetu tuweze kuwa tunaongea kuhusu aliyetuumba, aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Huyo ndiye tunastahili kumpatia heshima zake, kumtukuza, kwa maana hakuna mwingine aliye juu mbinguni na hapa duniani. Na hiyo ndiyo sababu ulio hai. Hiyo ndiyo sababu ya kuwa wewe u hai siku ya leo. Kwa maana katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri ni 12 fungu la 13 inasema namna gani? Wewe uko hapo kwa sababu gani? Wewe uko hapo kwa sababu gani? Hebu tuone katika Mhubiri 12 fungu la 13. Wewe uko hapo kwa ajili ya nini? Unastahili ufanye nini? Ehe, soma.
Hii ndiyo jumla ya maneno
Hii ndiyo jumla ya maneno.
yote yamekwisha siku
Yote tumeshakwisha sikia kutoka tulipokuja hapa siku ya kwanza ya Jumapili, tunaambiwa yote imeongelewa, inatakikana namna gani? Kwa maana sasa ni conclusion.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Tumche Mungu na tushike amri zake, kwa maana nini?
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Kwa maana hiyo ndiyo inampasa nani? Mungu, mtu. Kwa hivyo wewe unampasa kazi yako kwa vyovyote vile, ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, ukiwa katika biashara, kazi yako ni kumtukuza Mungu, ni kufanya Mungu atukuzwe. Kazi yako ni kumtukuza Mungu, kumheshimu Mungu. Hiyo ndiyo kazi ambayo umepewa. Tumesikia mhubiri akisema kazi yako, wajibu wako, wewe uko hapo, sio kwa kazi ingine, kumtukuza Mungu kwa vyovyote vile. Kwa hivyo inastahili tujue kwamba ikiwa tunataka kujenga uhusiano wetu na Mungu, inastahili tuwe tunaangalia, tunaotafuta njia ambao ni ya kumcha Mungu, jinsi ambavyo tunaweza kukaribiana na Mungu. Tunaona ya kwamba Safania ngapi? Safania 3:17 anasema namna gani? Anasema namna gani? Bwana ni nini? Ako katikati yetu na yeye ndiye aliye na nguvu, ako na uwezo. Inafanyika nini? Hebu niwaambie, Mungu pahali popote upo, hakuna pahali ambapo utafunga mlango useme hayupo. Nilisikia mchungaji akisema asubuhi hapa, akasema namna gani? Sijui tukienda bathroom tunaweza kuambia Mungu kwanza, kwa maana naenda kuoga, wacha niingie bafu alafu ufanye nini? Kwa hivyo tunaambiwa kwamba ni lazima tuweke tabia zetu ziwe na Mungu pahali popote, wakati wowote. Safania ni ngapi? Safania ni 3 fungu la 17.
Inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba atatufurahia na tunaona ya kwamba atatufanya nini? Atatusaidia kwa ajili ya kwamba wewe umekuwa mtu ambaye ameshikana na yeye, ako na tabia, amekuza tabia ya kuungana na yeye. Unajikuta ya kwamba pahali popote kwa chochote kile atakusaidia. Hebu niambie, Mungu akikufurahia, unaona Mungu anafurahia, anasema ya kwamba wewe unaitwa nani? Hebu weka jina lako uone Mungu akikuita anasema ya kwamba oh Otieno, oh Rono, oh, na wewe ni mwana, wewe ni mtoto wangu, wewe ni rafiki. Na ukisikia mzee, ukisikia Mungu akisema ya kwamba wewe mtoto wangu, wewe rafiki yangu, utasikia namna gani? Anakufurahishia kwa maana wewe umejenga uhusiano na nini? Na yeye. Anasema ya kwamba nitakusaidia, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ile hali ya kutengeneza umoja ama uhusiano na Mungu wetu. Tusiwe watu ambao ni wanafiki. Kama mama mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa kama house manager. Si unajua siku hizi sio housemaid, lakini ni house manager. Tunaona ya kwamba huyo mama alikuwa ameajiriwa wakati wa ukoloni kule, na hakuwa anajua chochote kile kiko kwa ajili ya CCTV. Hawakuwa anajua kuna CCTV, na kumbe CCTV ni za zamani. Na kwa sababu mzee ama mzungu alikuwa anakaa na huyo mama peke yao, mzee akasema, yule mzungu akasema mwajiri wake, wacha nifike huko Ulaya, nitakuja baada ya wiki ngapi? Baada ya wiki mbili. Yule mama akaambiwa, Mary, wewe ndiye utabaki hapo, angalia mali, chunga mali. Na kumbe mzungu ameweka CCTV kuzunguka nyumba, hata ndani ya nyumba, na anaweka kila room ameweka nini? CCTV. Na alipoenda baada ya wiki mbili alirudi. Na aliporudi tunaona ya kwamba alikuja akaambia Mary, enda katika kijiji, nimekuja na sinema ambayo ningetaka watu wa kijiji, kwa maana ni marafiki wangu, wajue nimetoka kule na waone ile nchi yetu vile imefanya nini, imefanya. Na kwa hivyo Mary akaenda akichangamuka, akaenda akawaita, kwa maana wanataka kuonyeshwa jinsi ambavyo mzungu Safari aliyokuwa hawakuwa wameona. Ninafikiria wale wazee wa zamani, wazee wa zamani, kuna sinema ilikuwa inaitwa 1974, sijui watoto kaeni chini, ilikuwa inakuja kila pahali, ilikuwa Kenya nzima. Unaikumbuka mzee? Sijui wakati si unaikumbuka? Ilikuwa na kagari ka green. Hiyo yote ilikuwa inaenda katika nini? Ilikuwa inaenda katika kila town, na ni kila mwezi inaenda mara ngapi? Mara moja. Sasa haingetupita kwa maana hakuna TV, haiwezi kuonekana na mtu hivi hivi, sio kama vile TV tuko na nyingi hivi. Kwa hivyo unaweza kutoka hapa mpaka uende Kikuyu kwa sababu umetoka Ndenderu, uende ukaone hiyo watoto kaeni chini. Na kwa hivyo watu waliposikia kuna sinema wakakuja kwa wingi, saa 1:30 walikuwa wamekaa kiwanjani hicho cha huyo mzungu. Na walipoanza mzungu akawaonyesha mambo, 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 lakini akienda kufika pale ndio inakuanga climax. Wakaona Mary, wanaona Mary vile anafanya kazi, wanaona Mary vile anafanya kazi, wanaona Mary vile akienda nyumbani jioni, anatoka hapo akienda kwao, anafunja sahani moja, zingine anaweka ndani ya nini? Ya kikapu, anaenda. Inaonekana mambo machafu ambayo alikuwa anafanya kwa ile nyumba. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mary alikuwa anashangaa, alikuwa anashindwa, dunia ipasuke ili niweze kumezwa nayo, kwa maana yale ambayo alikuwa anafanya haistahili hata kuonekana mbele ya watu. Nasi tunaona ya kwamba tujenge uhusiano wetu na Mungu, kwa maana Mungu hakuna wakati ambapo utamficha. Useme ya kwamba pasta hayuko, mzee wa kanisa, washiriki hawako, kwa hivyo mimi nitaenda kwa mpango wa kando, sijui nitaenda kufanya nini. Uhusiano wako na Mungu wako ni wa maana sana, kwa maana chochote kile unachokifanya inastahili tumtukuze nani? Tufanye Mungu atukuzwe. Inastahili tuwe watu ambao ni waaminifu, watu ambao hakuna wakati wowote ule watakuja kuhaibika. Hawatahaibika kwa maana wanamjua yule wanayemwamini, ambaye tulisema jana yeye ni jaji na yeye ni wakili wetu. Wakili wako na jaji wako, hakimu. Kweli hapo una uhakika wa kukosa hiyo nini? Wa kukosa hiyo hukumu? Utafungwa kweli? Kwa hivyo inastahili labda wewe ujifunge, unaambiwa fanya hivi, hutaki, utafungwa. Lakini yeye anajua kile ambacho atakufanya ili akuokoe. Tunaona ya kwamba tumelipiwa deni, na tukiwa tumelipiwa deni ni lazima watu na sisi tuwe watu ambao ni waaminifu, watu ambao sio vigeugeu, ni watu ambao ni waaminifu kwa Mungu, watu ambao wanaenda kulingana na mapenzi ya Mungu, watu ambao wanamheshimu Mungu, watu ambao ukitoka kule nje watu wanasema kwamba hawa ni Waadventista wa Sabato. Katika biashara yako watu wanasema hapa ni kwa Waadventista wa Sabato. Mtu akikuja kwako hata akiwa anavuta sigara unaona anazima na anaitupa hapo, kwa maana anaenda kwa Mwadventista wa nini? Wa Sabato. Na hata tena anajipanguza kwa sababu hataki hiyo harufu ifanye nini? Isikike. Hebu niwaambie ndugu zangu, hebu tuweze kukuza tabia ya kumheshimisha Mungu. Tunaona katika Paulo anasema nini akiambia Wafilipi? Aliwaandikia katika Wafilipi 2 fungu la 12 inasema namna gani? Inasema namna gani? Inasema namna gani? Katika Wafilipi Paulo anawaambia namna gani? Inastahili ufanye kazi yako kazi ya uokovu wako kwa nguvu na hata kwa kufanya nini? Kwa kutetemeka. Hebu tusikie jinsi ambavyo inasema 2:12 Wafilipi.
Basi wapendwa wangu,
Basi wapendwa wangu,
kama vile mlivyotii siku zote,
kama jinsi ninavyojua mnatii, mkiambiwa kuna makambi mnakuja wote, ikiwa ni siku ya Sabato mnatii, mfanye nini?
si wakati mimi nilikuwako tu,
Sio wakati tu ambao mnajua kwamba pasta ama wazee wa kanisa ama washiriki wengine wako karibu na wao.
bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo,
Hata ukiwa peke yake kwako nyumbani, pahali ambapo unalala katika bedroom yako, ikiwa huna mtu, inastahili ufanye nini?
Wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Ufanye nini? Kuna jina hapo, ufanye nini?
Utimizeni
Utimizeni.
wokovu wenu
Utimizeni wokovu wenu kwa hali ya kufanya nini?
ya kuogopa na
Ya kuogopa na kutetemeka. Pahali popote unaenda, ujue ya kwamba kuna jicho linakuangalia, sio likuhukumu kwa sababu ya upendo. Na kwa hivyo ikiwa uko na hali hii, kuna mambo ambayo ni kadhaa tutakayoyasoma ambayo ukimuogopa Mungu itakueleza, itakufanya kutimiza. To fear God lead us to do what? Kwa maana tunamheshimu Mungu, tunamuogopa Mungu, inatupasa tufanye nini? Ikiwa tunamuogopa Mungu, ni lazima maisha yetu itafanya nini? Itabadilika. Ni lazima tutakuwa viumbe vipya. Kitu cha kwamba ya kwanza tunaambiwa kwamba working our salvation and salvation of others. Yaani ikiwa tutamuogopa Mungu, tutakuwa na hali ya kukuza ama ya kutafuta wokovu wetu na wokovu wa wengine. Kwa hivyo already utakuwa mtu ambaye ni wa kwenda. Umekubali kwenda na utaenda na nini? Na ujumbe, ili Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi na chemchemi za maji aweze kupewa sifa, atukuzwe. Kwa hivyo ikiwa sisi zote tunamheshimu Mungu, itatupasa tuweze kuwa watu ambao ni waaminifu kwa zaka na sadaka na kutii sheria za Mungu na hata kufika kwa wengine ili waweze kumjua Mungu. Hilo ndilo jambo ambalo lililo la maana. Kitu cha kwanza, ikiwa wewe unamuogopa Mungu, unamjua, unajua ni nani kwako, utaanza sasa kufanyia wokovu wako kazi na wokovu wa wengine kazi. Sio kukunja mikono. Wewe ufanye kazi na useme ya kwamba mimi nimeshafika. Lakini tumeambiwa kwamba ama wengine ukiona jinsi ambavyo wanafanya na wanaongea ni kama wanatokanga asubuhi huko mbinguni, wanalala mbinguni, wanakuja asubuhi hapa tuna shida na wao, alafu jioni wanafanya nini?
Wanarudi.
Wanaenda. Lakini kile ambacho tunastahili kujua ni tujue kutoka leo, kwa maana tunamjua Mungu, inastahili tufanyie kazi wokovu wetu na sio sisi wenyewe. Kwa hivyo tusiwe na ubinafsi, bali tuwe na hata kuwapenda nini majirani zetu, tuwajulishe na wao kuhusu wokovu uliotolewa bure na Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Wahibrania. Wahibrania ni 2 fungu la 3. Wahibrania 2 fungu la 3 inasema namna gani? Wahibrania 2 fungu la 3 inasema nini?
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Sisi tutaponaje? Kujali ni kufanya nini? Ni lazima ufanye jambo, ujali. Ninajali, siwezi kwenda kufanya isivyo, kwa maana ninajali wokovu huu. Wokovu, ninataka mbingu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba itakuwaje ikiwa hatutajali wokovu huu ambao tumeletewa bure? Inastahili tu kumwamini. Yesu anasema ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ni lazima ujali. Ujali na nini? Na kumwamini Yesu, ya kwamba alikulipia deni, ya kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hivyo ni lazima sasa ujali wokovu wako, ni lazima ufanye kazi, ni lazima muite, sitaweza. Ambassador wanasema ya kwamba mtu wa zamani amefanya nini? Ameshakufa. Sio mimi tena ninaishi, bali ni nani? Ni kiumbe, mimi ni kiumbe kipya, ni Yesu anaishi kwa niaba yangu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unapojenga uhusiano na Mungu utabadilika, na ukibadilika sasa utaanza kufanyia kazi wokovu wako na wokovu wa wengine ambao wako kule nje. Ukiwa unakubali kusema ya kwamba nitaenda kufanya nini? Kufikia dunia na ujumbe wa malaika watatu. Kitu kingine ambayo ikiwa tunamuogopa Mungu kitatufanya tubadilike, kitatuongoza. Kitu cha kwanza, tukimuogopa Mungu inatupeleka wapi? Kufanyia kazi wokovu wetu na wokovu wa wengine. Kitu cha pili, tunapata kuwa na hekima ambaye inajua ukweli na inapambanua uongo. Inajua ukweli na uongo. Utakuwa na hekima ya kujua huyu anadanganya, huyu ni kweli ako nayo. Hapo utajua kwamba huyu ni manabii wa uongo ama ni nabii wa nini? Wa ukweli. Kwa maana utapata hekima inayotoka kwa Mungu. Hautakuja kudanganywa. The fear of God is the beginning of wisdom. Ikiwa hautakuwa na hali ya kumjua Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu, hautaweza kubaini ama kutofautisha uongo na ukweli, kwa maana wewe huna hekima. Na ikiwa uko na hekima, hata mtu akikuja kuhubiri, akuja akwambia hapa Yesu sio Mungu, unajua kwamba niko na hekima, kwa maana neno la Mungu linaambia neno ilikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, neno akaja akaishi. Yaani hakuna kitu kilifanyika bila kuwa neno, na neno huyu ni Yesu. Kwa hivyo sasa tunashindwa ni wapi ambao unaniambia hakuna nani? Hakuna Mungu. Yeye sio Mungu, Yesu sio Mungu. Inastahili tuangalie. Kwa hivyo tunapata hiyo hekima. Hekima, hebu tusome katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza ni ngapi? Yohana wa kwanza ni 4, fungu la kwanza mpaka 6. Lakini hebu tusome fungu la kwanza, tusikie inasema nini. Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza mpaka la 6 unaweza kuandika. Lakini soma fungu la kwanza.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Okay, kwa hivyo sasa kwa sababu uko na hekima, sasa sio mtu yeyote anakuambia kwamba and the Lord said, and the Lord said. Yaani sio yeyote, sio roho yeyote ambayo unayoamini, bali unastahili kupima hiyo roho ujue ni ya kweli ama ni uongo. Kwa maana uko na hekima, sio kwenda na upepo kama vile bendera inapelekwa na upepo. Inastahili uwe na heshima, na ikiwa unamheshimu Mungu na unajipeana kwake na uko na uhusiano naye, unaona ya kwamba wewe chochote kikija ni lazima ukiweke kwa mizani, uone huu mizani umeanguka wapi, kwa uongo ama kwa ukweli. Kwa hivyo tukisoma, ukiendelea kusoma, kwa sababu ya masaa hatutasoma, lakini soma mpaka fungu la 6 utaona mambo mengi. Hilo tu ni kiojo, uende ujisomee ili ukuwe na hekima. Na Mithali ni ngapi? 9 fungu la 10. Methali 9 fungu la 10 inasema namna gani? Methali 9 fungu la 10 inasema namna gani?
Inasema,
Inasema namna gani? Methali 9 fungu la 10 inasema nini?
kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima
na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
na kumjua mtakatifu ni kufahamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unapotaka hekima, wewe ukiwa unataka ufahamu, ni wakati unamjua Mungu. Kwa maana hakuna njia yeyote shetani atakayopitia uweze kushindwa kumjua, hata akiwa anakuja na njia gani. Tunamuona ya kwamba kwa maana unamheshimu Mungu, unamuogopa Mungu, unaona ya kwamba utaomba hekima kama vile Suleimani aliomba hekima, nipe hekima niweze kuwatawala hawa watu, kwa maana mimi ningali mdogo. Mungu akampatia hekima. Na sisi tukiwa watu ambao ni wa kuheshimu Mungu, tunaona ya kwamba tutakuwa na hekima, hekima ambayo itatufanya kupambanua uzuri na ubaya. Ndugu zangu na dada zangu tulie hapa, hebu tuweze kutengeneza urafiki na Mungu. Hebu tumtafute wakati huu ambaye anapatikana, kwa maana kuna wakati wa giza ambao utakuja, na ikiwa sisi wenyewe hatutakuwa tunahusiana na Mungu, tunajua kwamba tutakuwa watu wa kupotea. Hebu niwaambie ndugu yangu, wewe Hatustahili kufa. Tunaona ya kwamba kila wakati tuko na nini? Tuko na nafasi huwa tunapewa ili tujulishwe, tukumbushwe jinsi tunavyostahili kuhusiana na Mungu wetu. Wewe haustahili kufa kama huyu mtu ambaye nitawaambia saa hii. Kuna mtu mmoja ambaye daktari ambaye alikuwa expert na ugonjwa fulani, saratani fulani, ambaye yeye akipelekwa daktari wote wakishindwa, yeye akipelekewa ni lazima, kuna uhakika ni lazima huo mgonjwa atafanya nini? Hatapona. Na miaka 30, 35 tangu aanze kuponyesha ile ugonjwa, hakuna kutibu ile ugonjwa, tunaona ya kwamba hakuna wakati alifanya nini? Hakuna mtu ambaye alikufa. Lakini asubuhi moja inaonekana watu walikuja na wakampigia simu wakamwambia daktari, mgonjwa aliyekuwa katika wodi fulani fulani ameshakufa. Daktari akawa amepagawa. Daktari akawa sasa amechanganyikiwa, kwa maana hajawahi kujua ya kwamba ule ugonjwa kuna mtu angekufa, kwa maana ametibu zaidi ya miaka 35, lakini ameambiwa huyu amekufa. Na alisumbuka sana, akapagawa. Akikuja nyumbani anasema hapana, haiwezekani, haiwezekani. Watu wanauliza ni nini haiwezekani? Alipofuatiliwa, kwa maana alikuwa anaenda anachukua dawa, anaenda nyumbani, badala ya kunywa dawa wakati inafika wakati wa dawa, anatoa dawa katika chupa, anaweka chini ya pilu. Ikifika ni saa ya jioni, badala ya kunywa dawa anaweka chini ya pilu. Na walipoenda wakasema amekufa, daktari akapagawa, akaanza kusema haiwezekani. Na wakati alienda kutolewa ili awekwe katika ile nyumba ya marafiki. Hiyo ni, unajua watu wanapendana kule. Kuna moja ya kina mama na kina baba. Hawa watu wanapendana, hawana shughuli, hawapigani huko, wako kitu kimoja. Alipoenda kuchukuliwa ili apelekwe huko, kwa bahati pili ikafanya nini? Wakaona dawa imefanya nini? Daktari akasema na ndio, hiyo ndio sababu hakufaa kufa, hakustahili kufa. Na sisi tukiwa Waadventista wa Sabato tunaona kila Sabato unakuja kuambiwa kwamba ikumbuke siku ya Sabato, mche Bwana kwa maana saa ya hukumu imekuja. Lakini badala ya kuchukua hiyo hali ya hiyo pili iweze kukubadilisha, dawa hizo siweze kukubadilisha, wewe unafanya moyo wako uwe mgumu, hakuna kitu kinaingia. Na mwishowe Yesu atakapokuja akiita watakatifu, ujikute ya kwamba umechelewa, naye Yesu atahuzunika kama ile daktari, kwa maana wewe hustahili kufa. Kila Sabato, kila Wednesday tunakuja fellowship, kila wakati wa makambi, mpaka wakati kukiwa hakuna na mambo mazuri, tunaona ya kwamba makambi ni lazima ibadilishwe ili watu wakuwe na makambi waweze kufanya nini? Kufundishwa. Kwa hivyo wewe Mwadventista wa Sabato, tangu Yesu akufe msalabani haustahili kufa, lakini wewe mwenyewe hutaki kunywa dawa, hutaki kubadilisha, ungali unakausha moyo wako. Inastahili ndugu zangu na dada zangu tuweze kubadilika. Wale kitu cha tatu, godly fear strength our life. Tunapomwogopa Mungu, maisha yetu inakuwa lengthened, inakuwa mrefu. Tunaona ya kwamba maisha yetu inakuwa ni marefu. Watafiti wanasema ya kwamba ukiishi kama yalivyo mafundisho ya Waadventista wa Sabato, unajikuta ya kwamba katika eneo ambao unaishi utakuwa umeongezewa lifespan ya miaka 8 hadi 10. Utaongezeka miaka zaidi 8 mpaka 10. Wewe ambaye unaishi unamuogopa Mungu na unakula kama jinsi anavyostahili, na utaona ya kwamba unaenda wao, ikiwa eneo yenu watu wanakufa wakiwa na miaka 70, unajikuta wewe unafikisha 800, 80.
Ikiwa nakuwa akiwa 75, unakuta 85 umefanya nini? Yaani ikiwa wewe unamheshimu Mungu, unamuogopa Mungu, unajikuta ya kwamba unaongezeka. Maisha yako inakuwa marefu kidogo, na hata sio kidogo. Unajua ya kwamba utakapofika uweze kupata hii kifo ambayo tunasema ni kulala. Kuna kifo ambao hakitakushinda, ambao ni uzima wa nini? Wa milele. Kifo cha pili hakitakuweza, kwa maana wewe you are death proof. Wengine wakikifa na wasahaulike, wewe unajikuta ya kwamba wewe mko na Mungu. Unajua wengine wanasema kwamba tukisema kwamba tunaenda juu mbinguni, wengine wanasema kwamba mtatuachia hii majumba, sisi ndio tutakuwa tukiishi. Na tunaambiwa kwamba Yesu atakapokuja hakuna jiwe litakuwa limekalia lingine. Sijui watakuwa kibaki wakifanya namna gani. Unaona mahubiri ya nini? Ya shetani. Jinsi shetani anatupumbaza mawazo. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba godly fear lengthen life. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni lazima maisha yetu iweze kuwa marefu kidogo. Hebu tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali ni ngapi? 10 fungu la 27. Mithali 10 fungu la 27 inasema namna gani?
Kumcha Bwana
Kumcha Bwana
waongeza siku za mtu,
kunaongeza. Ni mimi ninasema, niliona wengine wakishangaa, lakini tunaambiwa ikiwa unaheshimu Mungu unaongezewa nini? Miaka. Maisha yako inakuwa marefu. Hebu niwaambie, nimeshangaa siku hizi ninapoenda kuzika watu ninakuta nazika yule ambaye ni mzee, ni miaka 50. Ati huyo amezeeka akaisha nini? Wengi ni 45, 35. Ni kwa nini? Ukifuatilia hata maisha yao unajikuta ya kwamba kuna kitu, there is something that went wrong. Lakini ikiwa utamcha Mungu na uenende katika njia zake, katika maisha yako itakuwa mrefu kidogo.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Bali hata tumeambiwa, bali wale ambao hawamheshimu Mungu miaka yao itafanya nini? Itapunguka. Inastahili tuangalie. Hata ikiwa tunavalia nguo, tumevalia kifo, inastahili tujue kwamba ni Mungu amesema miaka yetu itakuwa mingi kidogo. Na wale watafanya nini? Watapungukizwa miaka yao. Sijui ndio wewe utakopeshewa hiyo na wao wanyang'anywe, sijui. Lakini tunaambiwa kwamba wewe miaka yako itakuwa mingi ikiwa wewe unamheshimu Mungu. Lakini tunashangaa sisi tunaangalia material things. Lakini Zaburi 37 inatuambia namna gani? Verses 1. Zaburi 37 verses 1. Ili usiangalie uone ya kwamba kweli mimi nitakaa miaka mingi, lakini hawa wanakaa miaka midogo. Na wewe unaanza kusema mbona Mungu anawatajirisha? Mbona wao wanafanya kazi wanaendelea na mimi siendelei? Mungu anasema nini katika fungu la kwanza? Zaburi 37 verses 1.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya,
Usikasirike kwa sababu ya wanaotenda mabaya.
usiwahusudu wafanyao ubatili.
Usijali na hawa watu ambao wanafanya ukatili mbele ya Mungu. Kwa maana nini? Soma fungu la.
Maana kama majani watakatika mara,
Kwa hivyo kama majani, tunaona ya kwamba ukikata majani inakaanga wiki mzima kabla haijakauka, si ndio? Tunaona ya kwamba inakataliwa haraka haraka, watakauka, lakini wewe utakaa namna gani? Hebu teremka kidogo.
kama miche mbichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Okay, unaona ya kwamba wewe usijali, watakataliwa haraka haraka, lakini wewe utadumu mpaka waseme ya kwamba huyu amezeeka kama reli. Ukae mpaka waseme ya kwamba wewe ni walika na reli, kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe ni wa zamani. Lakini ni kwa sababu ya kubarikiwa. Unaona watoto wako, unaona vitukuu vyako, na ungali na meno yote imejaa nini. Hebu nimwambie, niko na mzee mmoja ako Na miaka 102 kanisani, na hachelewi kanisani, anakuja tu polepole. Na mzee wakati tunafika ni lunch, nyinyi mkisema ya kwamba mnataka mchele, unaona watu wanakimbizana na mchele, anataka mthokoi. Meno imejaa kwa nini?
Kwa mdomo.
Ukiambiwa huyo mzee amefika miaka 100, huwezi. Hebu niwaambie ndugu zangu na dada zangu, neno la Mungu ni la ukweli. Inasema ya kwamba maisha yetu lazima itakuwa marefu kidogo, itakuwa marefu na utakuwa na amani. Amesema ya kwamba ujionee mazuri, lakini wao watakataliwa, wale watu ambao hawajamheshimu nani? Hawajamheshimu Mungu. Inastahili tuangalie. Regardless of what happened in this world around them, things will be good for them. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri ni 8 fungu la 12 na mpaka 13. Hebu tusome haraka haraka, sababu sijui imebaki dakika ngapi, lakini tutaendelea tu.
Inasema,
8 fungu la 12 na 13 inasema nini?
ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara 100, akazidisha siku zake, lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwao wamchao Mungu, wenye kicho mbele zake.
Okay, kwa hivyo
Walakini haitakuwa heri kwa mwovu, wala hatazidisha siku zake zilizo kama kivuli, kwa sababu hana kicho mbele za Mungu.
okay, kwa maana hajakubalika hata kaa kwa miaka mingi, na hata ikiwa atafika hapendezi nani? Mungu hapendezi ni yeye. Kwa hivyo utakaa miaka mingi na Mungu atakufurahia. Kitu kingine ambacho ni cha nne, fear of God guard us and enable us to endure suffering. Yaani tunajua kwamba kitu kingine ambacho ni kizuri, ikiwa tunamuogopa Mungu, ikiwa tunampatia Mungu heshima zake, tunaona ya kwamba tutapata nguvu ya kustahimili shida ambazo ziko mbele yetu. Sio watu ambao ni wakukuja wakuzungushwa zungushwa hivi, unajikuta ya kwamba si Mungu wewe unajua niko na watoto. Unaenda na hiyo pepo. Si hata wewe unajua kulikuwa na corona. Yaani ni lazima niinue nini? Niinue biashara yangu. Wewe hata ikiwa mambo imekuwa, unajua nilishangaa sana wakati wa corona, watu wanaenda biashara, wanaenda sokoni, mtu anasema ya kwamba unajua sina kazi ambayo ninafanya, sasa ningekuja angalau nikuja hapa nione kama nitafanya nini, nitajistiri uchumi, nitafanya jambo kwa ajili ya familia yangu. Kwa maana hata sio kufanya kitu, ni kukaa hapa, hakuna shida. Unajikuta ya kwamba kwa sababu ya shida, yeye anasema wakati ule ambao hakukuwa corona alikuwa anafanya nini? Anasema anaenda kanisani na anasema ya kwamba hawezi kufanya kazi, lakini kwa maana kanisa haiendwi, anasema sasa mimi naenda kukaa kazini. Hana nafasi ya kumtafuta Mungu. Yeye ni mtu ambaye hawezi kuistahimili nini? Mateso. Inastahili tujue tunapomheshimu Mungu tunafanya nini? Tunaweza kuistahimili uzito wa mateso na ugumu wa maisha ambao unaweza kuwa mbele yetu. Kitu kingine ambacho ni cha nne, kwa maana najua kengele sasa imepigwa na watu wanaanza kutoa kupiga miau. Wanafanya nini? Wako na njaa. Tutafikisha hapo, lakini kwingine tutaenda kusoma wakati mwingine. Ya mwisho ni hii. To fear God is to have reverence for our heavenly Father. Ni kumheshimu Mungu wetu. Tunapoheshimu tunajua kwamba kuna kitu kilicho cha Mungu na kuna vitu ambazo ni vyetu. There is holy things na ordinary things, general things. Hatuwezi kuibia zaka za Mungu. Hatuwezi kushindwa kutimiza ama kukumbuka siku ya Sabato. Hatuwezi kutukana. Hatuwezi kushindwa kwenda kwa wengine au kuambia wengine kuhusu nini? Kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Inastahili tuangalie. Kuna mambo mengi ambayo labda tunaweza kuisoma kesho ama siku nyingine, ambayo tukimheshimu Mungu tunastahili kuwa nayo, na tutakuwa watu ambao watu wakituangalia wanaona watu Ambao wako na mibaraka, watu ambao wamebarikiwa. Ndugu zangu, hebu tusimame tukijua ya kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni, Mungu anayetupenda. Hebu tuwe na uhusiano kama jinsi ambavyo msichana fulani na kijana fulani walipokutana, msichana akasema ya kwamba mimi nimeamini huyo kijana ndiye ninaweza kuishi na yeye, anatoka kwao, sasa ni wazee wanakaa pamoja, na aliacha watu wao, akamwamini yule kijana, naye kijana akaamini msichana. Sasa wacha tumwamini Yesu na yeye. Hebu tuolewe na Yesu. Chochote kile tunachokifanya tujue ya kwamba tunafanya kwa ajili ya Yesu. Tusijifanye, tusifanane na yule mama ambaye alikanyaga mume wake akitafuta asali. Kwa hivyo mambo yetu inakuwa tu wakati tunataka mazuri, lakini hata wakati mambo iko mabaya kwetu, hebu tushikilie Mungu. Hebu Mungu wetu awe kipaumbele. Na anaposema ya kwamba tuenende, tunasema I will go and reach the world. Nitaenda na nifikie watu wa mataifa, lugha na jamaa. Chochote ninachokifanya, mpaka hata nikiwa peke yangu, hakuna jambo ambalo litanitisha, kwa maana kuna Mungu aliye juu mbinguni. Amen. Baba yetu aishie juu mbinguni, tusaidie tuweze kukuelewa, tuwe na uhusiano wako nawe, ili utakapokuja tuwe na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ulitupenda ukatoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na sasa tuko na imani ya kwamba uhai ama uzima wa milele ni wetu na watoto wetu. Tusaidie tusidanganywe na mioyo yetu, bali tukubali kuenenda katika njia zako. Tunajua tumekuja hapa tukiwa tumebeba mizigo yetu. Tuna yale ambayo tumeandika hapa na tuwe na imani ya kwamba tayari umesuluhisha shida zetu. Hebu tupe kuamini, kwa maana kile ambacho kinabaki, umesema kwamba ikiwa hatutakuwa na imani, hatuna kitu ambacho tunajipatia kwako. Wale ambao wameweka maombi yao kwa sababu ni wagonjwa, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu wanataka kuishi kulingana na mapenzi yako, Baba, wapatie amani ya kwamba tayari wameshapata suluhisho ya shida zao, kwa maana wewe ni Bwana. Tunapoenda kwa lunch, tunaomba ya kwamba tuende vifua mbele tukisema ya kwamba tayari tumekutana na Mungu wetu. Wewe ni mwaminifu. Tunaomba kwa sababu wewe ulipotuleta hapa, ulituleta ili uweze kutubadilisha, na tunajua umetubadilisha. Tumekuwa viumbe vipya. Hatukuwa tutakionekana kama wale watu wa zamani, lakini tukienda nyumbani watu wanasema ya kwamba ningetaka kwenda mahali hawa watu wameshinda, kwa maana wako na utofauti. Familia zetu ambazo hazijaamini, tunajua ya kwamba kutoka leo zitaweza kukuamini, kwa maana zitaona nguvu ulizotupatia, inaona jinsi ambavyo utatimiza shida zetu. Tunaomba haya yote tukijua tayari umetusikia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.